Wake 12 akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina.
Akawaita wanafunzi wake, humu ndani si tuko wangapi? Alafu akawapa mamlaka, akawapa amri. Haleluya! Kwa wale ambao ni trafiki wanajua amri. Ukifanya tu mkono hivi wakati unaendesha gari, ukifika mahali ukaona trafiki, mtu amevaa nguo nyeupe na kofia, amefanya kamkono namna hii barabarani, alafu akakuonyeshea hivi, maana yake kuna ishara ambayo anakupa ni amri kwamba moja, simama, lakini anakuonyesha mahali pa kupaki. Haleluya. Amri haina kusema kwamba sasa nifanye, ngoja kwanza nikafanya. Amri, nimekupa amri ya kutoa pepo na kuponya magonjwa na udhaifu wa kila namna. Aliyepewa haya ni mtu aliyempokea Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ambapo mtaani ikisikika kuna mtu ni mgonjwa mgonjwa, anaweza kujipendekeza kabla mjampeleka hospitalini, tujaribu hospitali ya mbinguni kwanza. Haleluya. Na huku unaenda unasema, nimepewa amri ya kutoa pepo. Enyi mapepo wa kansa, toka ndani ya mwili kwa jina la Yesu. Apone asipone, sio wewe unayeponya, ni yeye aliyekutuma. Anza tu kutesti. Kwa ukitaka kukua kwenye wokovu na UDHIHIRISHO wa nguvu za Mungu uanze kuonekana kwako, unaamua kulianza kuishi neno la Mungu kwamba imeandikwa ya kwamba utatoa pepo, nami naamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, naondoa kila nguvu ya pepo aliyo humu ndani. Haleluya. Ukikaa tu hivi, ni kweli imeandikwa, hiyo nguvu haitakuja mpaka ingie kwenye mazoezi ya utendaji. Haleluya. Na ndivyo walokole tunavyopaswa kuishi. Akawaita washirika wa FPCT, akawapa amri ya kutoa pepo na kuponya magonjwa ya kila namna na udhaifu wa kila aina. Maanake hii nguvu unayo wewe, hii mamlaka unayo wewe, sema ninaipokea kwa jina la Yesu. Haleluya. Mwenye kiu ameshapokea kwa imani, na uhakika ni kwamba dakika zote akianza kufanya kazi, kazi inaanza kutendeka. Haleluya, haleluya. Lakini tuangalie ule mstari wa 8, hiyo hiyo Mathayo sura ya 10 mstari wa 8. Mathayo sura ya 10 huo mstari wa 8. Mathayo sura ya 10 mstari wa 8. UDHIHIRISHO wa nguvu za Mungu.
Mathayo 10 mstari wa 8, neno la Kristo linasema, pozeni wagonjwa,
Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo.
fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure,
Mmepata bure, toeni bure.
bure.
Haleluya. Kwa kwenye hizi kazi unaanza kujipima, hivi ni kazi gani baada ya mimi kuokoka nimewahi kuifanya? Je, nimewahi kuhubiri? Bado. Nimewahi kufundisha? Bado. Nimewahi kuombea wagonjwa kupona? Bado. Nimewahi kufufua? Bado. Nimewahi kutakasa wenye ukoma? Bado. Anza mwaka huu. Unaamua tu sasa, Mungu leo ninaanza, ili kanisa liongezeke rohoni na mwilini. Haleluya. Haleluya. Maana kanisa lenye watu wengi kubwa ni kanisa lenye watakatifu wengi, sio lenye idadi kubwa ya watu. Ni kanisa lenye watu wengi, ni kanisa ambalo lina watu wengi wanaoenda mbinguni, sio wanaoenda jehanamu. Haleluya. Haleluya. Hizi ni nyakati za mwisho na muda umekwisha sana. Hatuwezi kuendelea kukana kumsaidia shetani kulea watu wanaoenda kwake. Tunamsaidia Kristo kupiga kazi ili watu waende kwa Kristo.
Hatuwezi kulea watu ambao wanaenda jehanamu.